Again to my channel is me Teacher D. Nakukaribisha katika somo letu la geography kwa upande wa form 3 na form 4, na tunaendelea na topic yetu ya pili ambayo tunasema sisi ni forces that affect the earth. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, basi ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na comment. Na kama ndo mara yako ya video ya kwanza, basi tumeanzia mbali kidogo, unaweza ukaangalia baadhi ya videos zilizoko hapo chini. Tunasema ile subtopic yetu ni vertical au radial movement. Tumeshaangalia zile earth movement ambazo zinapelekea katika the earth that affect, force that affect the earth. Basi miongoni mwapo ndio hiyo tunasema ni vertical au radial movement. Sasa tuende kuanza kwamba vertical au hiyo radial movement ni kitu gani katika hizi tunaita earth movement ambazo zina affect au ndo vyanzo vya kuaffect earth. Tunasema earth movement, tunasema these are the upward and the downward movement of force. Hii ni ile up and down movement, kwamba ni ule msukumo wa chini au wa juu, chini au juu kati, au kwa lugha nyingine tunasema ni ile force inayotokea ambayo tunasema this force called the uplift au tunaita epeirogenic au kwa lugha pia ni and the down movement ambayo tunaita ni symmetrogenic. Kwa hiyo hizi vertical movement au tunasema hii radial movement maana yake ni ile up and downward movement of the earth, ambapo kuna zile tunasema the result of the vertical movement. Kuna matokeo sasa baada ya kuwepo up and down movement, maana yake kuna vitu ambavyo vinatokea. Tunasema the crustal rock to fault, kwamba kuna zile crustal rock to fault ambao tunasema the movement, hii movement sasa au hii vertical movement ina matokeo kadhaa katika earth movement. Ya kwanza, movement is that the number of landform. Kutokana na hizi up and down movement kama vertical au radial movement inatokea kitu kama plateau, kuna kitu kama black block mountain au rift valley ni source yake. Hii hapa tunaona kama plateau, lakini pia tunaweza tukaona hii nyingine kama block mountain. Hiyo ndiyo tunasema ni vertical au radial movement. Next lesson tutakuja kuangalia lateral earth movement kama part ya pili ya earth movement. Please nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment, lakini pia usiwe na ubonyeze ile alama yako ya kengele ili inapotokea tumeupload video kwa ajili ya masomo haya ya physical geography kwa upande wa form 3 usipitwe. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Kama umeenjoy na hii video, please nikuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare pamoja na comment. Asante sana.